Huyu alipimwa akapatikana kuwa na presha mwaka wa 2002. Kwa hivyo ameishi na hiyo presha kuanzia wakati ule mpaka sasa vile ameondoka. Vile nilikuwa waziri wenyu wa afya, kuna mfumo ambao tulianzisha, wale community health promoters. Kazi yao ni kutembea manyumbani kwa boma na kupima presha. Kwa hivyo nataka niwaombe leo, na kwanza nahurumia wanaume, vile mchungaji alisema kuna DNA, kuna wale wameshikwa na pressure leo. Sasa ukifika nyumbani, tafuta community health promoter ambaye ako karibu na wewe akupime pressure, uone kama uko sawa ama hauko sawa, na kama uko nayo uanze kumeza dawa ya pressure. Jambo la tatu ambalo ningependa kusema, na nashukuru mchungaji ameondoka, yuko oh, ulinisalimia nikafikiria umeenda. Mchungaji, nataka kushukuru sana. Ile mambo mengi ambayo ningesema leo wewe umeyasema kupitia kwa mama. Mama nani? Mlisikia mahubiri kweli? Alikuwa anaitwa Mama Rispa. Watoto wake wangapi? 7 wakakufa. Mume wake alikuwa amekufa mbeleni. Unajua hiyo ni Biblia. Saa hii ni ngumu sana upate mama ambaye watoto wake 7 wamekufa. Ni ngumu. Lakini unapoishi katika maisha, kuna mambo yako mengi inaweza kuwa imekufa na haujui. Hapa Trans Nzoia mambo yetu mengi imekufa. Afya imekufa. Huyo ni mtoto wa kwa? Uchumi imekufa. Huyo ni mtoto wa ngapi? Elimu imekufa. Huyo ni mtoto wa ngapi? Ukulima imekufa. Huyo ni mtoto wa ngapi? Oh jameni, Mama Rispa ako hapa. Mumeniona? Mimi ndio Mama Rispa kwa niaba ya Trans Nzoia, na sitaondoka hapa Trans Nzoia kama mtoto wenu, Mama Rispa wenu. Lazima tuokoe Trans Nzoia. Ama namna gani? Si ndio? Hiyo miezi 6 ambayo Mama Rispa alingoja, mimi nangoja miezi 20. Kama Mama Rispa wa Trans Nzoia. Miezi 20 kufikia August 2027, hizi mashida na watoto wetu ambao wamekufa, uchumi nini nini zitaisha. Wacha niwaambie watu wa Trans Nzoia, mtu asiwadanganye ya kwamba kama county unaweza fanya maendeleo ya kutoshelesha kila mtu. You must work with the national government. And I'm talking without fear. Kwa sababu kuna miradi ambayo usipofanya na national government haitafanyika. Mumesikia KIPES ilikufa 160 million debt because we don't want to work with the national government. Shame on us, Trans Nzoia. Kule Homa Bay kuna mama anaitwa Wanga. Amejenga stadium in 1 year kwa sababu anafanya kazi na national government. Stadium yetu bado tuna inspect foundation. Kwa hivyo Mama Rispa niko hapa, msinungunike, msihangaike sana. Baada ya miezi 20 mimi nimetembea town, watu wanasema form ni mama. Sijui hapa Kapomboi mnasema form ni nini? Form ni gani? Si Mungu awabariki sana. Asante sana.